Kama unavyoona hapa, huyu mdudu anatafuta njia ya kuingia ndani huku kwenye hii barrel yetu hii, ili atakapofika huku chini sasa atakutana na kemikali ambayo ni sumu, itamuangamiza kabisa. Kama tunavyoona anahangaika kutafuta njia ya kuingia kwa sababu tayari tumeshachanganya kemikali katika kifaa chetu hichi. Kwa hiyo unaona wadudu ni rahisi kuwatrap, ni rahisi kuwakamata na ni rahisi kuwateketeza pasipo kuharibu mazao yetu.
Kifaa unachokiona kimepewa jina la Isivebla. Kifaa hiki kimetengenezwa na baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 kutoka katika shule ya wasichana Arusha, Arusha Girls, na kuwasilishwa katika mashindano maalum ya bunifu ya kubadilisha elimu ya sayansi na kuileta katika biashara, shindano ambalo limefanyika katika chuo cha ufundi Arusha kwa kushirikisha makundi matano kutoka shule tano za mkoa huo, huku lengo ikiwa ni kusaidia bunifu hizo na kutatua changamoto katika jamii, kama anavyoeleza vyema mratibu wa mradi huo kutoka Dar Teknohama Business Incubator, mwanadada Josephine Sepeku.
Tumekuja hapa Arusha tukiungana na chuo cha ufundi Arusha, Arusha Technical College, katika kuwasaidia wanafunzi ambao walikuwa wanapatiwa elimu ya vitendo ya sayansi kuunganisha pamoja na biashara. Walikuwa wakionyesha bunifu mbalimbali ambazo wanajifunzia kuanzia mashuleni na kuweza kuform zile bunifu zao kutatua changamoto ambazo jamii inaikumba na kuileta katika biashara. Kinachofuata baada ya hapa, washindi hawa tunawapatia ofa ya kupata internship kwa muda wa wiki 6 katika kampuni itakayoendana na biashara na innovation iliyofanyika. Wiki 6 zile zinatumika kwa mfumo wa kila wiki akiwa anajifunza kitu tofauti katika uhalisia wa dunia jinsi ilivyo huko nje. Kwa wiki ya kwanza tukisema anaingia kwenye accounts, atakaa kwenye ofisi ya accounts, ajifunze wale ma accountants wanafanya nini, biashara inafanyika vipi. Tukisema leo wiki inayofuata ameingia kwenye management, lazima ajue kiongozi anafanya nini, maamuzi yanafanyikaje. Wiki ya customer care lazima ajue jinsi ya kuwahudumia wafanyakazi, lakini pamoja na wateja wake. Quality and assurance, kuhakikisha kwamba biashara yake ama kitu anachokiproduce kipo katika uhalisia na quality ambayo mteja akitumia hatakuwa na manunguniko. Kwa kila wiki ina kitengo chake maalum ili kuweza kumuandaa anapofungua biashara yake, anapofungua kampuni yake, awe anajua uhalisia wa biashara kule nje, kwa sababu anakuwa amejifunza practically na sio kusubiri mpaka atakapomaliza na kuanza kutafuta labda kazi ama kujua njia gani ya kufanya.
Kwa majina naitwa Nice Namanya Peter, nasoma Arusha Girls High School, natokea mkoa wa Kagera. Najisikia furaha sana kuona ushindi huu umekuja kwetu. Sisi kitu cha kwanza tuliangalia the big problem facing the society, ambalo ni tatizo kubwa na isonga jamii yetu, ambayo ni kilimo. Kama tunavyojua, kilimo ni kitu ambacho Tanzania au nchi zetu na dunia nzima wanategemea sana kilimo. Na tulivyokuwa tukiangalia ndugu zetu wengi, hata sisi wenyewe tuna depend sana au tunategemea sana kwenye vitu vinavyozalishwa kutoka katika kilimo, na watu wengi wanatumia hizo pesticide au madawa ya kuua wadudu, na wakitumia hayo madawa tunajua yanasababisha magonjwa mbalimbali ambayo sometimes yanawakuta watu wetu wa karibu kama vile kansa ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii yetu. Kwa tulivyoangalia hivyo tukawaza namna gani tunaweza tukatatua tatizo hilo, ndio maana tukaja na kitu kinaitwa AC Vepra.
Mimi naitwa Deborah Michael Ruheta. Sisi hapa malengo yetu baadaye ni kuifanya hii kampuni yetu ya SVEPLA iwe kubwa zaidi, ikaweza kusaidia hata nchi za nje pia, kwa sababu tunajua kwamba kilimo hakipo Tanzania tu, kipo pia hata nchi za nje na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani kifika hata nchi zingine, lakini malengo yetu makubwa zaidi kinapofika huko nje katambulisha Tanzania kwamba ni mojawapo ya product ya Tanzania ijulikane huko nje kwamba na sisi Tanzania na sisi tumegundua kitu.
Kwa jina naitwa Ruthel Neema Lukwaro, ni mkurugenzi wa Nanofilter. Kwa hiyo yani huu ushindi kwa kweli, hawa wanafunzi, tuna wanafunzi ambao wana akili sana na wana mawazo mazuri sana, kwa sababu hii kitu yani hii program haisemi kwamba labda mje na ugunduzi wa agriculture au mje na ugunduzi labda wa kitu wa area fulani, hauchagui. Mnakuja na ugunduzi mnaoona kwamba mnaweza mkaufanyia kazi na ukafanya tofauti kwenye jamii. Kwa hiyo wamekuja na wazo lao wenyewe, wamelifanyia kazi wenyewe, wamefanya research zote wenyewe, mpaka wamekuja na prototype na mfano wa kitu wanachotaka kukifanya.
Tanzania mpaka sasa hivi sisi hatuja kutengeneza ndege yetu wenyewe, zote tuna import. Kwani sisi hatuwezi kutengeneza ndege? Sasa sisi wazazi wetu tumeshindwa kutengeneza ndege, hivi na nyinyi mtashindwa kutengeneza ndege? Jamani, tuseme kweli. Hivi sasa sisi wazazi wetu tumeshindwa kutengeneza hata simu ya mkononi, hivi na nyinyi mtashindwa kutengeneza simu ya mkononi? Na nyinyi mmepata maandalizi mapya. Zione hizo kwamba hizo ni challenge, lakini hizo zote ni fursa. Sekta nyingi Tanzania zinahitaji vijana ambao nyinyi ndio tunawategemea. Na nawashukuru sana DTBI kwa kufanya hili jambo, jambo zuri. Na ninaomba Mungu baadaye pengine tuliongeze kulipanua, kukava Arusha nzima, kuipanua, kuinclude maeneo mengine katika nchi yetu, ili kusudi tuibue vile ambavyo vipaji ambavyo vimefichika tupate kusaidia katika maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
Majina anaitwa Mwalimu Exaudi Estomi Molel, ni mwalimu wa shule ya Arusha Girls Sekondari. Kwa wadau wakiwemo serikali pamoja na watu wengine, taasisi mbalimbali, wito ambao tumeiweka ni kuomba watuunge mkono, kwa sababu vijana wana ubunifu, wana uwezo na wameonyesha nia na kifaa kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunaomba waje wawekeze kwenye haya mawazo, kwa sababu ukumbuke kwamba hawa ni wanafunzi, hawana vyanzo vikubwa sana vya kimapato, na hata ukizingatia mikopo si rahisi wao kupatiwa kwa haraka, kwa sababu bado ni wanafunzi. Kwa hiyo tunaomba serikali pamoja na taasisi mbalimbali zije kuwekeza sasa katika mradi huu na teknolojia hii, ili sasa iweze kufanya kazi katika wigo mpana zaidi na kuonyesha matokeo chanya katika jamii yetu. Niwapongeze TSN kwa kutimiza miaka 15. Kwa kweli nawapongeza, mmefanya kazi nzuri ya kuhabarisha watu, na tunaomba sasa muendelee zaidi na zaidi. Ninawatakia safari njema ya mafanikio. Tuko pamoja.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Daily News Digital, na hiki ndicho kifaa ambacho kimeipa ushindi shule ya Arusha Girls katika mashindano haya. Kinafahamika kwa jina la S-Vepla device. Kifaa hiki kama kilivyoelezewa kuwa unaweza ukakiweka kama pambo tu katika shamba, lakini kikakusaidia kuua wadudu bila kutumia kemiko yoyote, na mazao yako yakiwa shambani yakatoka yakiwa bila kemiko na madhara yoyote katika matumizi ya mwili wa binadamu. Kutoka hapa katika chuo cha Tekniko jijini Arusha, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Katika magazeti ya michezo tunafahamika kwa jina la SpotiLeo katika magazeti pamoja na mitandao ya kijamii, lakini katika magazeti ya Kiswahili sisi ni HabariLeo. Magazeti yetu ya Kiingereza sisi ni Daily News. Mimi natumia apologize_Kiiti. Asante, endelea kuwa nasi.